Fanya. Yule mbunge ambaye mlimuita na akaja, yule mbunge ambaye amekuwa akiishi katika uhitaji wa utatuzi wa maendeleo yenu, mnahitaji tena kumuongezea muda ili afanye zaidi na zaidi. Lakini ninyi ni mashahidi kwamba kazi kubwa inayofanywa na rais wetu ni kazi ambayo inapaswa kuendelezwa. Lakini wapo watu wachache wanapuuza. Wanasema Magufuli anafanya maendeleo ya vitu, hafanyi maendeleo ya watu. Sasa kwa tafsiri tu ya kawaida, hata Mungu wetu mwenyewe alianza kwa kuumba vitu, baadaye ndo akamuumba Adam na nani? Na Eva. Mungu alianza akaumba, sijui unashangaa, akaumba milima, akaumba mito, akatengeneza ardhi, akaumba miti, akatengeneza misitu. Lakini kabla hajapumzika akamuumba Adam na nani? Na Eva. Hata Mungu wetu alianza kwa kuumba vitu, baadaye ndo akaja kwa watu. Sasa hoja ya kawaida tu, hoja ya kawaida tu. Hivyo wanaposema kwamba maendeleo, Magufuli anafanya maendeleo ya vitu. Hizo hospitali ambazo Magufuli anajenga, wanatibiwa watu kina nani? Si ni watu? Hizo barabara ambazo Magufuli anajenga, si wanatembea watu? Hayo maji ambayo yanachimbwa na Magufuli, miradi mikubwa mikubwa ya maji, si wanakunywa watu? Kwa hiyo hakuna jambo ambalo Magufuli alilifanya ambalo halikuwa na manufaa na watu wake. Piga makofi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa ndugu zangu, ninyi ni mashahidi wazuri sana. Mwigulu amekuwa ni mbunge wa mfano kwa mkoa wa Singida. Mwigulu amekuwa ni kijana ambaye mwisho wa siku amewakilisha Usingida wetu vizuri sana. Sasa yupo mtu mmoja anatokea pale Ikungi, anasema yeye akipewa urais kwamba hatahalalisha habari ya ushoga. Ushoga maana yake ni kwamba mama aruhusiwe kumwoa mama mwenzake na baba aruhusiwe kumwoa baba mwenzake. Hivi kweli leo hapa kuna mtu yeyote anapenda ushoga? Wana Kinambeu, kuna mtu anapenda ushoga? Hivi tulimwambia aende Ulaya huko, mwisho wa siku akasema kwamba watu wa Singida tunataka ushoga? Yaani inasikitisha sana. Sasa namna sahihi ya kumuonyesha huyu ambaye amelewa madaraka, ambaye baada tu ya kuonyesha ubunge akafikiri kwamba sasa kila madaraka ni ya kwake, na akaanza hadi kupotosha huko nje, tunaonekana watu wa Singida kama vile hatuko sawa, kumbe ni mtu mmoja tu ndo hayuko sawa. Sasa wajibu mkubwa ni kumkumbusha anywe dawa, na dawa yake ni tarehe 28 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Ni kwa kumnyima kura za kutosha na kura za kutosha hapo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kinambeu oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hii kazi kubwa iliyofanyika na hii kazi ndogo iliyobaki ya changamoto ya maji ndogo na changamoto ya zahanati hiyo ndogo, nataka niwaambieni mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa hapa, hiyo kazi Dr. Mwigulu ataifanya kwa uweledi na diwani wenu ataimalizia kwa uweledi sana sana sana. Ili waifanye kwa wakopesheni imani. Wakopesheni imani kidogo tu ya kuwapa kura tarehe 28. Alafu baada ya hapo mtaona hayo mambo kwa muda mfupi. Huyu Mwigulu akishamaliza tu bunge ni waziri. Huyu diwani hapa akishamaliza usishangae, haya mambo huwa yanakuja na kuja. Kama mbunge anakuwa waziri usishangae. Diwani wenu naye akakutana na neema huko mbele. Zipo neema, sema neema zipo. Neema zipo. Kwa hiyo diwani naye anaweza kukutana na neema huko mbele, akawa mtu fulani kwenye halmashauri. Kwa hiyo watafanya kazi hii. Diwani wenu mkimuona ni kijana bado, mkimuona bado ana nguvu ya kutumika, mkimuona bado ana utayari wa kuwatumikia wananchi wake. Na hawa watu mkiwaona, Mwigulu hafanani kama kuwa mbunge, anafanana kama mtu fulani huko, lakini kwa sababu mnapompa ubunge, anapopata uwaziri, hatafuti maendeleo yake yeye, anatafuta maendeleo ya wananchi wenu ninyi ambao mnamzunguka hapa. Huyu angekuwa anatafuta maendeleo yake yeye, Mwigulu na familia yake na mke wake, leo angekuwa hata atembelei gari hii. Umeona raba alizovaa hapa, anavaa viatu vya kawaida kwa sababu anaishi maisha yenu ya kawaida. Hawa viongozi walioko mbele yenu, uongozi hautowabadilisha, madaraka hayatowabadilisha. Watabaki kuwa watiifu kwenu, watabaki kuwa wanyenyekevu kwenu, na watahakikisha kwamba wanawaletea maendeleo mlio watuma. Piga makofi kwa wagombea wetu. Ndugu zangu, kwa sababu bado ipo miendelezo ya mikutano mingine, Tunataka tuambie ni jambo moja. Ukiupanda mti ukaumwagilia vizuri, ukaupalilia vizuri, mti unachanua, unachanua. Baadaye yanaanza kutoka matunda. Yakisha mtu kishaanza kutoa yale matunda, wajibu wako ni kuendelea kuupalilia, kumwagilia ili utoe matunda zaidi na zaidi, si ndivyo? Si ndivyo? Kuna mtu akishaanza kuona mtu unatoa matunda baadaye anaukata unaanguka? Hayupo, si ndivyo eh? Namna ya kumwagilia ule mtu endelee kupalilia zaidi na kutoa matunda matunda na matunda ni kuhakikisha kwamba wagombea wote wa CCM, mgombea wetu wa urais, mgombea wetu wa ubunge, kijana wenu, mtoto wenu na diwani wenu, kijana wenu hapa, wanapata kura za kutosha kutoka Kinambeu. Kinambeu oye! Wangapi wanasema watatoa kura za kutosha kwa viongozi wetu? Sasa nimlete kwenu diwani, diwani kijana, mkimuona kabisa hapa, ukimuona kijana huyu anaonekana amejiandaa kuwatumikia wananchi wake. Ukimuona wala hata hawazi kuhusu kuitumikia familia yake, anawaza namna gani shida zenu anaanza kuzitatua na kila mmoja aridhike na maendeleo atakayoanza nayo. Na huyu mkimuona kabisa, mimi naamini hata baada ya nyie kumpa udiwani anaweza akapungua zaidi, kwa sababu amejikita kwenye maendeleo ya wananchi. Na nataka niwahakikishieni, mimi nilipomuona jina lake lilipokuja kule kwenye mkoa, kwa sababu ya sifa zake, kwa sababu ya uwezo wake, tulisema hapana, hatuwezi tukaruhusu watu tukarejesha mtu tukamwacha kijana huyu. Kijana huyu tutamsimamia, kazi yake ataifanya kwa uweledi. Haendi kutafuta maendeleo ya familia yake na ndugu zake, ataenda kufanya kazi yenu wananchi ya kuwaleteni maendeleo.